Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na sehemu ya nne katika sehemu za mambo ya kisheria. Sehemu ya nne tulianza raddul masaili, kuhusu jambo ya kurejesha mambo almutanaza, ambayo hupatikana mzozo juu yake, watu wakagombana, wengine wakasema hivi na wengine wakasema hivi. Basi katika upande wa sheria ya Kiislamu kuna sheria ya kurejesha mambo hayo fiha ila alkitabi wa sunna, kwenye kitabu na mwendo wa Mtume. Tukamaliza mpaka kwenye aya wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, halafu tukaendelea ma faratna fil kitabi min shay. Leo tunaingia katika aya nyingine vile vile yenye kutoa dalili ya mambo hayo juu ya kurejesha mambo yanayofanyiwa mzozo kwenye kitabu na kwenye sunna. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, inna anzalna ilaika alkitaba, hakika sisi tumeteremsha kwako Muhammad kitabu bilhaqi, kwa sababu ya kubainisha haki. Kitabu kimeshikamana na haki na tumekiteremsha kwa sababu ya kubainisha haki, na tumekuteremshia kitabu hicho Muhammad kwa lengo hili, litahkuma baina nnasi bima araka Allah, ili wewe mtume uhukumu kati ya watu kwa namna alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu. Huna haki ya kuhukumu kwa namna akili yako ilivyoona. Huna haki ya kuhukumu kwa namna ya watu wanavyopenda. Utapotoa hukumu kwa watu, tunakuanza wewe kwanza Muhammad, litahkuma baina nnasi bima araka Allah, ili uhukumu kati ya watu kwa vile alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu ndio ufanye vile. Aya hizo zikaendelea, wala takun lilkhainina khasima wa bidhalika, na kutokana na mkururo wa aya zote hizo, tamma amruhu, itakuwa limetimia jambo lake Uislamu. Wa wadahat maalimahu, na limeweka wazi wazi mambo yake ambayo Uislamu unayataka yafanywe. Qala Allahu ta'ala, Akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndo dini. Ilivyokuwa imekamilika na neema imetimia, basi watu hawana nafasi ya kwenda pahala pengine palipokuwa hapana dalili ya kukamilika kwa sheria, ya kukamilika kwa kitabu, wala kutimia kwa neema, ila bidi lazima warejee hapa hapa ikiwa wao ni wenye kuamini kweli. Wa madamatil masail, na kwa muda wote wa kudumu mambo ad-diniya ya kidini, qad buyinat ala hadha nahwi, kwa muda wa kudumu mambo ya kidini kwamba yamebainishwa katika mfumo kama huu, mfumo ambao hawana nafasi watu wa kwenda kutafuta ufumbuzi wa mambo ya kidini pengine. Wa madamatil masailu diniya, na ilivyokuwa mambo ya kidini qad buyinat ala hadha nahwi, yamebainishwa juu ya mfumo kama huu. Wa madama al-aslu alladhi yurja'u ilayhi, na kwa muda wote wa kudumu jambo la msingi ambalo hurejeshewa kwenye jambo hilo, inda tahakumi, wakati wa kuhukumiana, ilivyokuwa jambo hilo maaluman, tayari limeshajulikana, fala maana lilikhtilafi wala majala lahu, basi Waislamu watambue jambo moja, hakuna maana ya kupatikana khitilafu ndani ya dini, wala majala lahu, wala hakuna uwanja wowote wa Waislamu kutofautiana, kwa sababu jambo la kutatua ugomvi wao tayari lipo, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwendo wa Mtume. Madhali mambo hayo yapo tayari, basi fala maana lilikhtilafi wala majala lahu, hakuna maana wala hakuna sababu ya kutofautiana Waislamu, wala hakuna nafasi ya jambo hilo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema tena vile vile, wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, na hakika wale wanaokhtilafiana ndani ya kitabu cha Mungu, la fi shiqaqin ba'id, ama hao kwa hakika wamo katika upinzani tu ulio mbali na haki, kwa sababu hoja hiyo hawana, sababu ya kutofautiana haipo. Na kama watapatikana watu bado wanatofautiana ndani ya kitabu cha Mungu, basi kwa hakika khitilafu yao ni ya upuuzi mtupu. La fi shiqaqin ba'id, itakuwa wamo kwenye upinzani ulio mbali na haki. Waqala ta'ala, na pia amesema tena Mwenyezi Mungu vile vile, fala wa rabbik, basi nnaapa kwa utukufu wa Mola wako Muhammad, fala wa rabbika, nnaapa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatakuwa watu wenye kuamini imani iliyokamilika. Kama wameamini itakuwa imeamini imani ndogo sana. Fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako Muhammad, hawatakuwa watu wenye kuamini imani kamili. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuchague wewe ndiyo hakimu wao katika yale yote ambayo wanazozana. Hatta yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndiyo hakimu wa mwisho. Fima shajara bainahum, katika yote ambayo wanagombania kati yao. Tena ukishatoa uamuzi wewe, thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate ndani ya nafsi zao uzito, ugumu, mimma qadaita, kutokana na hukumu uliyohukumu wewe, bali watakiwavyo Waislamu wayusallimu taslima, wasalimu amri, wanyenyekee moja kwa moja bila ya kuangalia kushoto kuna nini wala kutizama kulia kuna nini, watizame Muhammad ameamua nini. Ala dawi hadhihi alqawaid, Juu ya mwangaza wa dasturi hii ya kutii amri ya Mtume, ya kuhukumiwa Waislamu na kitabu cha Mungu, ala dawi hadhihi alqawaid, juu ya mwangaza wa kawaida hii, sara sahabatu, ndivyo walivyokwenda masahaba kwa hakika, wa man ba'dahum, na hata waliopita baada yao wamekwenda kwenye mwangaza huu. Kila ukipatikana mzozo baina yao, upesi masahaba walikuwa wanakimbilia kwenye kitabu cha Mungu kinawaamulia nini. Hata makhulafau rashidun, ikitokezea utesi wowote baina yao, basi akitokezea mmoja akiwaonyesha wengine aya ya Qur'ani, basi hapo ndipo wanapokomea ugomvi wao wote unamalizika hapo. Ala dawi hadhihi alqawaid, juu ya mwangaza wa desturi hii, sara sahabatu, ndivyo walivyokwenda masahaba, wa man ba'dahum, na wengine waliofuatia baada ya hao masahaba, min alquruni almashhudi laha bilkhair, katika zile karne ambazo zimeshuhudiwa kwamba ni karne bora. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizishuhudia karne bora kwa kusema khairul quruni, bora ya karne, ma ana alaihi wa ashabi thumma alladhina yalunahum, bora ya karne ni ile ambayo niko mimi na masahaba wangu, kisha bora vile vile ile karne ambayo itawafuatia wao, thumma alladhina yalunahum, kisha ile nyingine ya tatu itawafuatia hao masahaba wangu na matabiini. Tena baada ya hapo Mtume anasema watakuja kaa wengine watakushika uongozi katika dini ya Kiislamu, yaquluna ma la yafalun, watakuwa wakiyasema mambo ambayo hawayafanyi, na tena baada ya hapo hakuna ubora wowote, ila itakuwa vurugu tupu. Kwa hivyo kwenye karne zilizokuwa bora ya Mtume na masahaba na matabiina, walikuwa wanaishi katika mwangaza huu, hawakuruhusu mwanya wowote wa kutofautiana baina yao ndani ya dini. Ndiyo maana hutambui lolote lilozuliwa kwa masahaba wala kwa matabiina. Hakuthubutu mtu kuzusha jambo akalipachika katika dini akaachiwa hivi hivi, lazima ahojiwe, hilo umelitoa kwenye riwaza gani? Kuna mafunzo yote ya Qur'ani? Kuna mafunzo yote ya mwendo wa Mtume katika sunna ya kauli yake, katika sunna ya kitendo chake, au lilikubalika mbele yake Mtume wakati walifanya masahaba wake? Basi ilikuwa hakuna mwanya wowote kwa mtu yoyote kwenye karne hizo kupachika jambo. Huko husikii kwamba maiti akifa anasomewa hikma, huko husikii kama kuna 40, huko husikii kama kuna hauli, huko husikii kama kuna birthday ya Mtume Muhammad wala wengine, huko husikii kama Waislamu wana mwaka mpya wanaosherehekea. Alimradi huko husikii jambo lolote ambalo halimo ndani ya Uislamu, kwa sababu walikuwa wanaishi katika mwangaza huu, mwangaza wa kurejesha mambo kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wa Mtume. Walikuwa wanafata ile yamini Mwenyezi Mungu alipoapa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum. Walijipima imani zao, wakaona kama jambo hakuhukumu Muhammadi, basi sisi imani zetu zitakuwa ama kidogo sana au hatuna kabisa. Walizilinda imani zao, walibaki ni waumini wa kweli walipomfanya Mtume ni hakimu wao wa mwisho. Sasa kama wametokea wengine, Muhammad si hakimu wao, bali wanazo kauli ambazo wanahukumiwa na hizo, watajijua wenyewe ni percentage gani ya imani zilizobaki ndani ya nyoyo zao. Mwenyewe mtu anaweza kaa nyumbani akajiuliza, mimi imani yangu iko katika percentage gani katika asilimia? Ikiwa jambo lake halihukumiwi na Muhammadi, anamtaja mwingine, mbona fulani amesema hivi, mbona watu wanafanya hivi, basi hawa watu wote wafanyao hivi imekuwa hawana maana, hawajui. Hiyo si hoja ambayo atakuwa Muislamu aijibu hiyo.
Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Makafiri ndiyo wanaojibu jawabu kama hizo. Wakiambiwa fuateni yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha, wao hujibu bali sisi tutafuata tuliowakuta nayo wazee wetu. Mwenyezi Mungu anakataa jambo la dini kufuatwa wazee, anataka dini ifuatwe kwake yeye na mtume wake. Ama kuhusu habari ya kutiiwa wazee katika mema, naam. Wawasaina al-insana biwalidayhi husnan, tumemusia sana mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwafanyia wema sana. Tena katika kuhusia kwenyewe, katika baadhi ya aya imekuja waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mausio yenyewe yako baada ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja, haiwezi kukubalika ibada hiyo mpaka iambatanishwe na wema kwa wazazi wawili. Hapo ndipo mtu atakuwa muwahidi kweli. Akiwa anafanya ibada yoyote kwa wazee wake akawa anafanya hukukul walidaini, Mwenyezi Mungu hawezi kukubali ibada yake. Lakini wazazi wawili hao, katika aya nyingine, wa in jahadaka, endapo watakulazimisha washindane na wewe, litushrika bima laysa laka bihi ilm, ili unishirikishe mimi na jambo ambalo huna ujuzi nalo, kuwa limetokana na mimi, ama hapo mja wangu huna nafasi tena ya kuwatii wazee wako. Fala tutihuma, usiwatii tena baba na mama. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ameondosha taa kwa baba na mama baada ya kusisitiza kwenye Qur'ani, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, baada ya kuondosha utiifu kwa wazazi wawili, sijui nani mwingine atakaa nafasi kama walionayo baba na mama katika kutiiwa. Mwingine yote haipati, haipati tena mwingine imamu wala shekhe wala walii wala nani. Akiondosha Mwenyezi Mungu utiifu kwa baba na mama, jambo la kidini, mwingine hana nafasi ya kuingia pale. Asije akasema mtu kwamba mbona mashekhe fulani wanafanya hivi, mbona watu wengi wanafanya hivi. Dini haitizamwi hapo, imewekewa kigezo maalum cha kurejesha mizozano yote ya kidini kwenye Qur'an na kwenye mwendo wa Mtume. Hapo ndipo panapo silibasi ya Uislamu, ndio penye minhaji ya Uislamu. Waislamu waelewe dini yao ni namna gani inafundisha. Mwenyezi Mungu katika jambo la kufatwa wazazi au wazee anasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, watu watasema wanawafuata baba zao tu, ijapokuwa baba zao walikuwa hawana akili ya jambo ya dini wala hawakuongoka, watawafuata vipi namna hiyo? Hiyo ndiyo hoja waliotoa makafiri. Muislamu haimfai kutolea hoja hiyo. Jambo lake Muislamu anapohojiana na Muislamu mwenziwe ni kusema mimi nimetegemea aya ya Qur'ani sura kadha nambari kadha. Sasa pengine mwenziwe alifahamu vibaya, atamfahamisha, au haijui, ameisahau. Na hayo yamepatikana hata kama sahaba wa Mtume kughafilika na aya ya Qur'ani imepatikana kwao. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ilipotoka habari kwamba Mtume ameondoka duniani, alikuwa amehamaki mno kwa yoyote ambaye anasema neno hilo. Yeye anaranda huku na huku kwa kusema ya kwamba yoyote ataosema Mtume amekufa basi nsimsikii, nitamkata kichwa mimi. Hoja yako nini Omar? Anasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesema liyakuna rasulu alaikum shahidan, mtume wa Mungu atakuwa juu yenu ni shahidi. Alifahamu kwamba atakaa moja kwa moja mpaka mwisho, mtume wa mwisho, na lazima ashuhudie mambo. Waliokuwa wamezidiwa na Saidina Umar walibaki kimya, ingawa wanapata uhakika kwamba mtume amekufa. Hata alipokuja Saidina Abubakar akafululiza moja kwa moja, akaambia nipisheni. Akenda mpaka kwenye hujura ya mwanawe Aisha, akafunua uso wa mtume kumtizama, akamwambia kwa hakika hutaonja mauti mara ya pili.
Mauti uliohukumiwa kuyaonja mara ya kwanza umeshakufa Mtume, na uso huu uso mzuri kabisa, uso wa Mtume amekufa, utadhani hajafa. Akambusu kwenye kipaji cha uso, akamwambia hutoonja mauti mara ya pili, na mauti aliyokuhukumia Mola wako ni haya, ushakufa. Akatoka nje sasa kusema na watu, kuwatuliza. Saidna Umar amechachatika, anasema kwamba Mtume hajafa. Abubakar anamwambia Mtume amekufa. Hoja yangu ninayokupa Umar, labda umesahau. Mmesahau Mwenyezi Mungu amesema kwenye Surat Ali Imrani, wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad ila ni mtume wa Mungu. Hapo ndipo Waislamu wanaporejesha mambo yao hapo ndani ya kitabu cha Qur'ani. Inakuwa tena kwa sababu kitabu kipo, hakuna mwanya hata kidogo wa kutofautiana. Ilikuwa tofauti tayari ishapatikana pale, na huenda pengine umma pale ungetofautiana, panga mkononi, wasemeshane watu, lakini wanajua kuna kawaida maalum kwa Waislamu, wakirejeshana kwenye kawaida hiyo basi. Hakuwa Muhammad ila mjumbe, qad khalat min qablihi rusulu, na wameshapita kabla yake wajumbe wengi. Afa imata, hivyo akifa Muhammadi au kutila au akauawa vitani, nyinyi Waislamu ndio mnafanyaje? Inqalabtum ala aqabikum. Sasa hapo itakuwa ndio sababu ya kurejea nyuma kwenye visigino vyenu, mtakuwa makafiri wengine kwa kuwa mtume hayupo. Basi waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, yoyote atakayerejea nyuma kwenye visigino vyake, yani akartadi, hatomdhuru Mwenyezi Mungu kwa chochote kile. Wasayajizi llahu shakirin, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Hapo Saidina Umar akakubali kwamba kweli alighafilika na aya hiyo. Kwa hivyo hoja yake Muislam, mimi ninasema hoja yangu ni aya nambari kadhaa, sura kadhaa, pengine mwenzake alighafilika nayo aya ile, au ana hoja nyingine, kuna aya nyingine labda inazidi kuizungumza ile. Hapo ndipo watapomaliza Waislamu mambo yao. Kwa hivyo zile karne zilizoshuhudiwa na Mtume kwamba hizo ndio karne bora, wakiishi katika mwangaza huu, jambo ambalo hivi sasa halipo tena. Karne zinaoishi sasa si karne bora. Mambo yetu sisi wengi hatuyarejeshi kwenye kitabu cha Mungu wala kauli ya Mtume. Tunatizama ulimwengu unakwenda vipi, au kila mmoja anavutia kwenye madhehebu yake au kwenye mtu wake anaompenda. Matokeo yake hitilafu kwa Waislamu imekuwa ni jambo la kawaida hivi sasa. Walam yaqa bainahum ikhtilafun, na kwa hakika kwa sababu ya mwangaza huu hapakutokezea kati yao masahaba hitilafu yoyote, illa fi masailin ma'dudatin, isipokuwa hitilafu kama ilikuwepo ni katika mambo ya kuhesabika, 1, 2, 3. Na kana marji'uhu at-tafawutu fi fahmi an-nusus, hitilafu hiyo ya mambo hayo ya kuhesabika mawili matatu, labda ilikuwa ni kutokana marejeo yake ni tofauti ya fahamu yao katika yale maandiko ya Qur'ani au maneno ya Mtume. Walikuwa kila mmoja anayafasiri alivyoona yeye, sio kama waliacha kurejesha mambo kwa Mwenyezi Mungu, la, ilikuwa ni tofauti ya fahamu ya aya. Wa anna ba'dahum, na kwamba baadhi yao kana ya'lamu minha, ilikuwa yatokezea kuyajua zaidi mambo hayo, ma yakhfa ala al-ba'd al-akhari, fahamu ambayo ilikuwa imefichikana juu ya baadhi ya wengine. Basi ilikuwa tofauti yenyewe hutokezea hapo. Kuna mmoja anafahamu jambo, mwingine hafahamu vizuri, basi hatimaye anafahamishwa, mambo yamekwisha, udhia umekwisha, hakuna ugomvi. Umma ulikuwa kitu kimoja. Umma haukuwa ukifahamu kwamba kuna madhehebu katika dini. Umma haukuwa ukielewa kutofautiana wala kuchukiana, walikuwa kitu kimoja. Falamma jaa aimmatul madhahibil arba'a, mambo yaliendelea hivyo sana mpaka walipokuja maimamu wa madhehebu wanne kwa upande wa watu wa Sunni wal Jamaa. Maimamu hao kwa hakika tabi'u sunana man qablahum, na wao pia waliifata ile sunna ya waliopita kabla yao, matabiina na masahaba. Kila mmoja katika maimamu alifanya juhudi kubwa Ya kutafuta hadithi za Mtume, huku wakijua marejeo yetu sisi kwenye Qur'ani na kwenye hadithi ya Mtume. Hawakufungua mlango wa khitilafu maimamu kwa hakika. Wao sio waliozusha zogo, ingawa walitofautiana kwenye rai. Endapo mmoja ameipata hadithi mwingine hakuipata, khitilafu yao ilikuwa iko hapo. Au pengine walikhtilafiana katika kuifahamu aya ya Qur'ani au kufahamu hadithi ya Mtume. Kwa hivyo khitilafu ilikuwa ni kwa upande wa rai. Kwa hivyo falamma jaa a'immatul madhahibi al-arba'a, walipokuja maimamu wa madhehebu manne, na wao pia tabi'u sunana man qablahum, walifata sunna ya waliotangulia kabla yao. Illa anna ba'dahum, isipokuwa sasa ilikuwa hakika baadhi yao hao maimamu, kana aqrabu ila sunnati, walikuwa wamekurubia zaidi kwenye sunna kuliko wengine. Kwa mfano kalhijaziyina, kama kwa mfano watu wa Hijazi wanaoishi katika maeneo ya Hijazi ile, wao walikuwa kwa hakika wanatambua sunna zaidi, kwa sababu wameishi maeneo ambayo Mtume ndipo alipokiishi pale. Kwa hivyo haikuwa tabu kusikiliza Mtume alisema nini kwenye kila jambo. Kwa hivyo wao walikuwa wanajua sunna zaidi, tofauti na wengine walikuwa wakiishi mbali na miji ya Hijazi. Kalhijaziyina, kama kwa mfano watu wa Hijazi, alladhina kathura fihim hamalata sunna, ambayo kwa wao walikuwa ni wengi kati yao waliobeba mwendo wa Mtume, wa ruwatul athari, na wakapatikana wengi wasimuliaji wa athari za maswahaba au matabiina. Walbaadhu al-akhar, na baadhi ya kundi jingine, kana aqrabu ila rai, wao walikuwa wamekurubia zaidi kwenye rai zao kichwani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakiishi mbali na maeneo ya Hijazi. Kuna baadhi ya hadithi hawakuzipata kabisa, palipobaki walikuwa wakitumia vichwa vyao sasa. Lakini rai zao hizo, pamoja na kutumia rai, walikuwa wanazisogeza kwenye Qur'ani. Hapa tukilinganisha kwenye Qur'ani itakuwa tumesibu vipi? Au wanalinganisha kwenye kauli ya Mtume, tukilinganisha kwenye hadithi ya Mtume tumesibu vipi? Nani hao watu waliokuwa mbali na miji ya Hijazi? Kaliraqiyina, kama kwa mfano watu wa Iraki walikuwa mbali na maeneo yale na Maka na Madina. Watu wa Iraki aghlabu inakuwa hadithi hawakupata nyingi. Kila imamu ambao ameishi zaidi Iraki utaona ametumia rai zaidi kuliko hadithi. Kwa mfano maimamu kama Abu Hanifa utaona ametumia zaidi kiasi chake cha akili kuliko hadithi, kwa sababu alikuwa mbali sana na hadithi. Kaliraqiyina, kama kwa mfano watu wa Iraki, alladhina qalla fihim, ambao ilikuwa ni kidogo sana kwa wao, hafadhat alhadithi, uhifadhi wa hadithi za Mtume kidogo sana kwao, uchache hadithi wakijua wao ndogo sana. Kwa nini? Litanai diyarihim, kwa sababu ya kujitenga mbali miji yao, an manzilati alwahyi, kutokana na ile nyumba ya wahi. Nyumba ya wahi ni Alkaaba. Waliokuwa wakiishi maeneo yale Makkah al-Mukarrama na Madina Munawwara, kwa hakika walikuwa wakijua zaidi sunna za Mtume kuliko watu wengine. Hiyo ni sababu iliyowafanya wengine watumie rai zao. Badala haulai aimma, kwa hakika walipitisha maimamu hawa aqsa ma fi was'ihim, umbali uliokuwa mkubwa mno uliomo katika wasaa wao, fi taarifi nnasi, katika kuwafahamisha watu bihadha dini, dini hii. Maimamu hawa walifanya kila waliwezalo katika kuwatambulisha watu dini yao. Wako waliokuwa wanakwenda kwa miguu masafa marefu. Imam Bukhari ni Mrusi, anatoka sehemu ya pale Russia, anatoka kwa miguu anaingia sehemu mbali sana na pale Russia, anafika Iraki, anafika Maka, anafika Misri, anafika kila pahala, anasafiri mbali sana kwa kuifata hadithi moja. Kasikia mtu pako pahala na hadithi, basi anamfuatia akaipate, ili kwa ajili ya manufaa ya Waislamu. Badhala haulai al-aimma, wakapitisha maimamu hawa aksa ma fi was'ihim, Juhudi yao iliyokuwa mbali sana, fi taarifi nnasi bihadha din, katika kuwatambulisha watu dini hii, wa hidayatihim bihi, na uongozi wao katika dini hii. Wakanu, na walikuwa maimamu hawa wanne, Imamu Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, walikuwa yanhauna, wanakataza kabisa. Wao sio waliozusha khilafu hizi. Wao maimamu walikuwa wanakataza kabisa an taklidihim. Wakagombana Waislamu mpaka kifamilia. Baba mtu anasema na wanawe, sitaki kumuona yoyote miongoni mwenu kwenda kwenye msikiti wa ami yenu. Ami ndugu yake huyo, yeye ana kijisikiti chake na pengine haifiki hata robo meli, ami yake na ndugu yake na msikiti mwingine hapo jirani, na pengine takbira za ihram akitamka imam kwenye msikiti huu na kwenye msikiti ule pale nasikia, bila ya kuweko na amplifier kwamba labda kuna loudspeaker hivi hivi, ikisoma suratul Fatiha msikiti huu hapo jirani na hapa anasikia. Na hakuna msikiti wowote ambao unajaza labda safu sana hata ikabidi ujengo mwingine jirani yake. Ukenda ukipeleleza sala zenyewe utakuta safu moja pengine haikutimia. Na hivyo ndivyo ilivyo misikiti mingi ya miji ya Waislamu. Hapa petu Unguja mfano misikiti kama hiyo kwa chungu nzima. Na atembee mtu tu sehemu za Mkunazini hivi, atizame baina ya msikiti na msikiti kuna masafa gani, na halafu atizame katika zile safu ziliyomo ndani ya msikiti mmoja, ni kweli iko haja pale kujenga msikiti mwingine? Basi palikuwa panapita ukabila, palikuwa panapita ushindani. Wakati mwingine ilikuwa mtu na ndugu yake hafahamiani, watoto wanaambiwa sala zenu hapa hapa, msende kuswali msikiti ule. Hapo ndipo fitna kubwa ya Uislamu kutokezea. Basi maimamu hawakuwa kabisa na hitilafu hizo. Wote hawa wamesomeshana, kila mmoja kamsomesha mwenziwe. Mkubwa wao kuliko wote ni An-Nu'man ibn Thabit, huyo Abu Hanifa. Yeye kwa hakika amemsomesha Imam Malik, mwanafunzi wake. Kwa hivyo huwezi kumkataa Abu Hanifa ukamfata Malik wakati yeye ni mwanafunzi, wala huwezi kumkataa Maliki ukamfata Abu Hanifa wakati Abu Hanifa ni mwalimu na Maliki ni mwanafunzi. Wote kitu kimoja hao. Na Maliki naye akaja akamsomesha Shafi. Shafi ni mwanafunzi wa Malik, na Shafi naye akaja akamsomesha Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbali ni mwanafunzi wa Shafi. Kila mmoja katika hawa kachota ilmu kwa mwenziwe. Ilivyokuwa Ahmad amesoma kwa Shafi, Shafi aliyesoma kwa Malik, na Malik aliyesoma kwa Hanbali na kwa Abu Hanifa, ina maana ya kwamba Ahmad bin Hanbali amesoma kwa Abu Hanifa vile vile. Ndio maana yake hiyo. Hitilafu zao itakuwa ni pale pahala ambapo dalili haikuja waziwazi. Na unajua baadhi yao wakiishi mbali na miji ya Hijazi, yawezekana kabisa kabisa kuna baadhi ya hadithi hawakuzipata kutokana na masafa ya miji yao ilivyo. Baadhi ya mambo walikuwa wanachukua kwa mujibu wa kiasi cha akili yake mtu anavyoona, lakini kwa uadilifu mkubwa, kwa kuwa walijua kwamba hivi tunavyofutu sasa hivi huenda ikawa sivyo, wakatoa tangazo rasmi wakasema, la yajuzu li ahadin, haifai kwa yoyote katika Waislamu, an yakula qaulana, kusema neno letu sisi, min ghairi an ya'rifa dalilana, bila ya kutambua dalili yetu iko wapi, tumujibu vipi, basi haifai kuchukua kauli yetu. Mfuataji wa madhehebu jambo hilo kama hakulifuata ajue amewaasi maimamu wale. Ikiwa dalili yao hakuiona, basi anachukua tu hivyo hivyo kinguvunguvu kwa kutangaza kwamba mimi ni Hanafi, mimi ni Shafi'i, kwa hivyo hiyo hadithi ya Mtume iliyoko hapo sina habari nayo, aya ya Qur'ani sina habari nayo, mimi ni Shafi tu, sisi madhehebu tu ni Shafi tu. Hapo itakuwa amemwasi Imam Shafi, hakumfuata barabara. Wasarrahu, na maimamu waliweka wazi, anna madhhabahum, hakika madhehebu yao, huwa alhadithu sahihu, ni ile hadithi Itayopatikana kwa usahihi. Hapo ndipo yalipo madhehebu yao. Ikapatikana kauli ya Imam Shafi anasema, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itaposihi hadithi ya Mtume basi mfuataji wa madhehebu yangu mimi, kama ananifuata mimi Shafi, basi akikuta hadithi imesihi na kauli yangu nimesema mengine, basi madhehebu yangu mimi yako kwenye hadithi ya Mtume. Atapata hadithi ya Mtume ndio kanifuata mimi mtu huyo. Lakini kama atanifuata mimi aache hadithi ya Mtume, Shafi anasema hakunifuata mimi wala hadithi ya Mtume, kafata matamanio yake au kamfuata shetani itakuwa. Wasarrahu, maimamu wakaweka wazi wazi anna madhhabahum, ya kwamba mwenendo wao wa rai, wapi wao wanakwenda, madhehebu yao wao huwa alhadithu sahihu, ni hadithi ya Mtume tena iliyo sahihi. Hapo ndipo yalipo madhehebu yao. Liannahum, kwa sababu wao maimamu, lam yakunu yaksiduna, hawakuwa kabisa wakikusudia kwa juhudi zao zile za kutafuta ilmu na kusomesha Waislamu, hawakukusudia kabisa an yuqalladu, kwamba wafuatwe wao kalmaasumi sallallahu alayhi wasallama, kama anavyotakiwa kufuatwa yule aliyelindwa na kufanya makosa. Aliyelindwa kufanya makosa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yeye ni maasum. Ingawa wanapatikana watu wa madhehebu mengine wanawapa na maimamu wao sifa ya umaasum ambayo hawana. Wamepatikana baadhi ya watu wamewapa maimamu wao madhehebu zao kwamba na wao pia ni maasum, tena wakavuka mpaka katika wafanya maasum, wakasema hapa tena kama kuna aya ya Qur'ani, kama kuna hadithi ya Mtume, vyote vitakaa nyuma kwa sababu ya maimamu hawa. Hawa maimamu hawa hawakosei. Wakamweka Mwenyezi Mungu nyuma, wakamweka Mtume Mwenyezi Mungu nyuma, wakawafuata maimamu wao. Kwa hakika maimamu wa upande wa Ahli Sunna wal Jamaa wao hawakukusudia hivyo, na wala hakuna imamu yoyote mwadilifu aliyekusudia hivyo, ila zogo hilo wamelifanya wafuasi. Uislamu hautambui kitu kinachoitwa madhhabu katika dini. Ingawa lugha hii ni lugha iliyozoeleka, ndivyo inavyotumika. Hata watu wa siasa wakitaka kutumia au kutaka msaada kwa watu wa dini, wanasema kwamba na vile vile wenye madhehebu ya kidini. Tunazungumza na madhehebu yote ya dini. Manake neno hili limekuwa ni neno ambalo wamelitumia Mayahudi dhidi ya Uislamu kuwa ni mwanya wa kuutapanya Uislamu, kuwa ni mwanya wa kuwagawa Waislamu, kuwa ni mwanya wa kuvuruga dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu. Kwa hivyo neno hilo wanalisambaza wao. Tumieni neno madhehebu. Waislamu wajigawe, waache ule ukhuwa waliotangaziwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipowaambia innamal mu'minuna ikhwatun, udugu ule kama watakuwa nao Waislamu, mjue batili imekwisha duniani. Haitobaki batili yoyote, si ya Kiyahudi, si ya Kinasara, si ya Kimajusi. Udugu ule wakiufahamu Uislamu kwa mujibu aya ya Qur'ani kwamba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum, basi tengenezeni kati ya udugu wenu, patanisheni mambo yote mnaogombana, mbaki kwenye udugu. Tena udugu huo ni udugu wa ajabu. Udugu huo wa kidini unakuwa uzito wake na thamani yake ni mkubwa zaidi kuliko mtu aliyotoka na mwenzake tumbo moja pacha. Udugu wa kidini unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu mmoja katika ndugu wale pacha akiwa katika dini ya Uislamu na ndugu yake akawa katika dini nyingine, basi pale wametengana mpaka kwenye mirathi, hawarithiani tena. Atakuja kupata mirathi kwenye udugu wa kidini. Kwa hivyo udugu wa kidini umekuwa na hadhi kubwa zaidi kuliko hata kuzaliwa nao. Makafiri jambo hilo hawalitaki kabisa, Waislamu walifahamu, hawataki walielewe. Kwa hivyo wameeneza sumu mbaya kutumia kitu madhehebu. Mpaka leo ukifungua magazeti, ukifungua maredio, ukifungua matelevision, watu wa dunia, watu wa siasa, watu wa dini, hakuna kumtaja Muislamu direct.
Lazima liwepo neno moja la kuwatofautisha baina ya Waislamu. Wako wengine Shafi, wako wengine Hanbali, wako wengine Shia, wako wengine hivi, wanasema watu wa madhehebu mbalimbali ya kidini. Na wakati Waingereza wanatawala miji, basi mpaka katika marriage certificate au kwenye birth certificate au wakati mtoto anatiwa skuli na mzee wake, basi Waingereza kwa hikma kubwa wametia kwenye vifungu pale vya kujaza ya kwamba wewe ni Muislamu, ndiyo Muislamu, lakini madhehebu gani? Muislamu tu. Tena pale Muislamu asiofahamu mambo yalivyo anasema mimi Shafi, na mwingine anasema mimi Ibadhi, na mwingine mimi Hanbali, na mwingine mimi Hanafia, na mwingine mimi Shia. Matokeo yake ni kwamba inakuwa hivyo ndivyo inavyojulikana kama Uislamu lazima uwe na mambo hayo. Leo hii huwezi kukubalika katika dunia ya Uislamu kama utajitangazia huna madhehebu. Utaonekana Muislamu gani asiokuwa na madhehebu? Na ilhali katika Uislamu kitu madhehebu hakijulikani. Na hao wanaofuatwa wenye madhehebu basi wametamka hadharani, wametamka waziwazi ya kwamba anna madhhabahum, ikiwa mtu anawafuata wao, basi madhehebu yao huwa alhadithu sahihu, ni hadithi iliyo sahihi. Liannahum, kwa sababu wao maimamu lam yakunu yaksiduna, hawakuwa wakikusudia an yuqalladu, kwamba wafuatwe moja kwa moja kalmasumi sallallahu alayhi wasallam, kama anavyotakiwa kufuatwa yule aliyelindwa akahifadhiwa na kukosea katika mambo ya kidini. Hakosei kwa sababu wama yantiku anil hawa, yeye akitamka neno hatamki kwa namna nafsi yake ilivyopenda. In huwa illa wahyun yuha, hakuwa anayosema ila ni ufunuo aliofunuliwa na Mola wake, na Mola wake akamtangazia waziwazi, inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana, au laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na nyinyi ni kiigizo kizuri. Mwingine yoyote hawezi kuwa na kiigizo hicho. Kila mmoja kiigizo chake ni mtume, kwa sababu yeye amelindwa, amehifadhiwa, hususan anapotamka mambo ya kidini au anapofanya dini, hawezi kufanya kwamba nafsi yake imechagua ikaona bora vile. Lazima kuna amri ya Mwenyezi Mungu inamwamrisha. Bal kana kullu qasdihim, bali ilikuwa kila kusudio lao an yu'inu nnasa, ni kuwasaidia watu ala fahmi ahkami llahi, juu ya kufahamu hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo walivyokuwa maimamu. Kila Muislamu anatakiwa awaelewe maimamu hawa wanaofuatwa katika madhehebu. Wao wenyewe walikuwa hawana madhehebu. Kila mmoja hapo anasema kwamba mimi kiasi changu cha akili nilipokosa dalili basi nimefikia hapa, lakini Muislamu huna haki ya kunifata kama hukujua nilolisema nimelisema kwa dalili gani. Bal kana kullu qasdihim, bali ilikuwa kila kusudio lao an yuinu nnasa, ni kuwasaidia watu ala fahmi ahkami llahi, juu ya kufahamu hukumu za Mwenyezi Mungu. Illa, isipokuwa anna nnasa ba'dahum, watu waliokuja baada ya hao maimamu sasa, hao ndo walioleta matatizo, ni kina sisi sasa ndio mambo. Illa anna nnasa ba'dahum, isipokuwa hakika ya watu baada ya hao maimamu kuondoka, fatarat hamumuhum, kwa hakika zile hamu zao, mapenzi yao ya kidini yalipungua uzito, ikawa Uislamu haupendwi zaidi kuliko dunia. Fatarat hamumuhum, zile himma zao ndani ya dini kwa hakika zilipungua. Wadhaufat azaimuhum, na zikawa dhaifu azma zao, yale malengo yale ndani ya dini yakawa dhaifu, ikawa sasa dinari ndo mbele, dola ya Kimarekani ndo mbele, riale ya Omani ndo inaitwa jiwe.
Wanakwambia riali ya Omani jiwe. Kwa hivyo hawasikii watu, hawaoni, wanapiga kwenye riali tu basi. Sasa imekuwa dini umuhimu wake uko nyuma, na zile azma na malengo ya kuwekwa binadamu katika ardhi hii, ile aya isemayo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, basi imetupwa nyuma ya mgongo. Lengo lile halipo tena kwa Waislamu, ya kwamba mimi sikumuumba jini wala binadamu ila waniabudu peke yangu. Basi lengo lile watu hawanalo. Ibada inafanywa kwa kuwa ndio inafanywa tu, si kwa lengo kwamba ndiyo kazi hasa mtu aliyowekewa hapa duniani. Wataharakat fihim gharizatul muhakat, na kwa hakika zikaweza kutikisika kwa wao gharizatul muhakati, tabia za masimulizi. Imekuwa kama sasa ni tabia ya kimaumbile. Anakaa barazani mtu, watu wanazungumza, tena mazungumzo yenyewe watatoka kwenye dunia watu waingie mpaka kwenye dini. Halafu yale yaliyotajwa kwenye mazungumzo barazani anayachukulia mtu kuwa ndiyo dini yenyewe, na anaanza kuya practice. Imekuwa kama tabia sasa. Akisikia pale barazani mmoja anatoa mwaliko ya kwamba jamani, nitakuwa na maulidi ya mtume kesho kutwa, kwa hivyo mhudhurie na hivi na hivi, basi imeshakuwa ni dini hiyo. Kasikia fulani na kitu fulani, yeye anaamini kwa na yeye pia atafanya hivyo hivyo bila ya kumuuliza nini hayo maulidi maana yake nini. Unatuita kwenye kisomo, kisomo cha namna gani? Na mbona unasema kwamba ya mtume? Na mbona unasema kwamba kila mwaka unafanya hivyo? Kwani umegundua nini kwenye Uislamu? Kuna kitu gani katika Uislamu kuhusu kuzaliwa mtume yoyote au mtu yoyote? Matokeo yake inakuwa si mtume tu tena, kila mmoja akimzaa mwanawe au yeye mwenyewe, ikifika mwaka itabidi afanye birthday kwa kuwaiga Manasara na Mayahudi. Walianza kwanza kwa mtume Mwenyezi Mungu kumzulia uongo kwamba kuna sherehe maalum ya siku ya kuzaliwa yeye. Uislamu hauna sikukuu zaidi ya mbili. Sikukuu za Uislamu ni mbili tu, mbili peke yake, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Basi ni sikukuu ya kufungua baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na sikukuu ya kuchinja baada ya kutekelezwa ibada ya hija. Na sikukuu zote hizo zina malengo maalum. Kuna ibada ilifanywa na ndani ya sikukuu hiyo kuna ibada ifanywe, ili ile ibada ya nyuma ihakikishwe kwamba imefanywa kwa nia safi. Aliyefunga kama kafunga kweli hasa, basi sheti atoe zakatul fitri kuonyesha kwamba anayataka mapenzi ya Mola wake. Hakupoteza wakati bure mwezi mzima, siku 30 kukaa na njaa na kiu. Sasa kama kuna amri ya kutoa kibaba, yeye atatoa vibaba viwili. Kama kuna amri ya kutoa vibaba viwili, atatoa vibaba vinne, kwa kuonyesha kwamba anataka mapenzi ya Mola wake, kwa kumpa maskini ya Mungu furaha angalau ya siku moja. Anaonyesha kwamba hakupoteza wakati wake mwezi mzima kukaa na njaa na kiu. Na yule aliyesafiri akapoteza mali nyingi kwenda kuifanya ibada ya hija, akawaacha watu wake nyumbani, akasahau kila kitu chake, biashara zake, basi anathibitisha kwamba haya niliyoyafanya mimi sikupoteza wakati wangu bure, na hii ibada ya kuchinja nitachinja kinyama bora sana, nitoe sadaka, niwape maskini za Mungu, kwa sababu yote niliyofanya nikiyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hizi sikukuu zenyewe zina malengo maalum ya ibada. Hakuna ya tatu, hakuna mwaka mpya wala maulidi ya mtume wala maulidi ya mtu mwingine, wala hakuna siku ya 40 tokea kufa mtu, wala siku ya 7 au siku ya 3 au kila mwaka akumbukwe, bali mtume anasema msiujadidi huzuni, la tujaddidu almusiba, msijadidi msiba kila siku kawa unaufufua tu, unafufua zaidi ya siku 3. Atakayeweka msiba zaidi ya siku 3 amemwasi Mwenyezi Mungu. Basi illa anna an-nasa ba'dahum fatarat hamumuhum, Isipokuwa hakika ya watu baada ya kupita hao maimamu zilipungua zile himma zao katika dini. Kwa hakika hawakuwa kama maimamu wakitafuta ukweli wa dini uko wapi, hawakuwa hivyo. Wadhaufat azaimuhum, na zikadhoofika azma zao, shabaha zao, malengo yao ya Uislamu yakadhoofika, ikawa mtu anafanya mambo kwa kiasi kwamba afanye ni Muislamu tu, si kama anafanya kwamba ni lengo hili kwamba mimi sikuwekwa hapa katika ardhi hii ila kwa kazi hii. Wataharakat fihim, na zikatikisika ndani ya nyoyo zao ghazilatul muhakati, tabia ya masimulizi. Ikawa sasa anachokisikia kwa watu ndo dini yenyewe. Imekuwa dini si kitu cha kutaabikiwa tena. Wenzetu wakitaabika sana na dini hii. Wenzetu huko nyuma wametoa mali zao, wametoa roho zao, wamepata tabu sana, wamehangaika sana. Sisi leo tunalishwa kwa vijiko, kila kitu kipo tayari, kila kitu kiko kwenye vitabu. Basi hata hiyo shida ya kufungua vitabu mtu pia haiwezi. Hata hiyo tabu ya kwenda tu pale msikitini watu wanazungumza nini pia haiwezi. Anachukua kutokana na watu wanavyozungumza majiani, masokoni, madukani, barabarani, ndiyo dini yenyewe. Na hata akiwasikia wanatukanwa na kupondwa na kuadhiriwa, wale ambao wamepoteza wakati wao wanafungua vitabu, wanaona mambo, akiwasikia wanatukanwa, wanaadhiriwa, wanavunjiwa heshima zao kwa sababu wanaoyasema ndani ya vitabu yamo, basi na yeye atakubali kwamba watu wabaya hao wenye vitabu hao na watu wazuri hao wa barazani, madukani, barabarani, hao ndo watu wema, hao ndo wenye sheria. Sasa walosema wao ndo dini. Hata mtu kuchukua tabu ya kusikiliza tu, kwani hivi vitabu vimeandikwa nini? Huu mzozo wote umetoka wapi? Kwani hebu nichukue tabu nikawasikilize hawa na hawa, dalili iko wapi? Nani aliyeegemeza anaoyasema kwenye Qur'ani? Nani anaoegemeza anaoyasema kwenye kauli ya Mtume? Hawa au hawa? Pia tabu hiyo mtu haiwezi vile vile. Anadhania kwamba ni dini ni kitu chepesi rahisi, atakipata mpaka mabarabarani, watazungumza watu, basi kwa hivyo yanayozungumzwa ndo dini yenyewe. Mtume anasema kun aliman au mutaalliman au mustami'an lililmi wala takun rabi' fatahlik. Hii dini ilivyo, sheti uitaabikie kuwa mwanachuoni mfunguaji wa vitabu. Tena kufungua kwenyewe si kitabu kimoja viwili, uwe wide reader. Kila kitu kinakuchoma ndani ya moyo kuhusu ilmu ya dini yako. Ukisikia tu kuna kitabu fulani, basi naam, mbio, hususan vile vinaosema kwamba hichi kitabu kina hadithi za Mtume, hichi kitabu hichi tafsiri ya Qur'ani hii, hususan hivyo. Au hapa panazungumzwa visa maisha ya maswahaba walioishi na Mtume, hapo pigania sana upapate walikaa naye Mtume vipi, walifanya vipi, sifa zao vipi. Ukisikia kuna baadhi ya watu walibashiriwa pepo na Mtume wa hai, basi watafute kuwajua, kwani nani na nani hawa, waliishi vipi hawa. Hapo ndo mtu anaweza akapata mafanikio, sheti ataabike. Kuna aliman, kuwa mwanachuoni mfunguaji vitabu, usomeshe wenzio, au mutaaliman, au angao basi mwenye kutafuta ilmu, msomaji, au mustami'an lililmi, au basi kama huyawezi hayo, maana huna ukionacho kwenye vitabu. Bahati mbaya wazee wamekuua, hawakukupeleka chuoni wala wapi, umebaki kuona wino mweusi kwenye vitabu, ufahamu kilichoandikwa. Sasa basi bakia angalau mwenye kusikiliza wenye ilmu wanasema nini, basi pia hilo linashindikana. Dhiki, uzito mkubwa kwa Muislamu kukaa kitako muda wa saa kama 1:30 2 hivi takriban, tokea tulikuwa hapa, tokea baada ya magharibi. Labda waliosali magharibi waliingia msikitini saa 12:15 zone. Magharibi ikaadhiniwa saa 12:20 zone. Basi imekwenda kwenda mpaka sasa hivi takriban inakaribia saa 2. Muda gani mtu katumia kukaa msikitini? Muda gani?
Hata masaa mawili hayafiki barabara kwa ukamilifu, ni muda mdogo tu. Basi mtu ataweza kukaa kwenye dunia bure pahala hana kazi yoyote anayoifanya, barazani tu anaweza akatumia masaa 4 5 barabarani, amekaa anazungumza tu. Na Mtume kasema, man qada maqadan, yoyote atakayekaa kwenye kikao chochote, la yadhkuru fiha isma Allahi, hakumtaja Mwenyezi Mungu jina lake pale, wala yusalli ala nabii, wala hakumsalia Mtume, nadima alaiha yaum alqiyama, atajuta kwenye nafasi ile siku ya Kiyama, atajuta, kwa nini nikapoteza wakati wangu mie kukaa pale. Atajuta. Kikao chochote jijue kwamba hapa nilipokaa nilimtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume akaweka kafara ya mazungumzo, akizungumza watu, akiondoka mtu pale, basi kuna kafara, mtu aseme angalau subhanaka allahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Kila unapokaa hakikisha kwamba Mwenyezi Mungu unamtaja pale, angalau hadithi ya Mtume itatajwa pale, angalau kikao kile kimekusababishia mambo ya dini ukakaa pale, una solve problems za kidini pale. Lakini kama si hivyo, atajuta mtu kwenye nafasi yoyote yoyote, atajuta kwa nini nikapoteza saa nyingi pale. Sasa dini huchukuliwa mpaka mule. Jambo la kusikitisha, Waislamu wamekuwa na tabia kimaumbile, wanaichukua mpaka dini ya Mwenyezi Mungu kwenye mazungumzo ya kidunia. Wataklid, na kuwafata watu nini wanafanya, nini wanasema. Waislamu wamekuwa na tabia ya kufanya kama ni identity ya Uislamu kivazi. Labda akishapatikana mtu akavaa kanzu na kofia, basi huitakadiwa kwamba yeye ni Muislamu, bali huenda akawa na elimu fulani, japokuwa ni patupu. Na akipatikana mwingine akavaa joho, juba, na akaweka na kilemba kimoja kizuri juu ya kichwa, hapo tena ndo hadhi yake inakuwa nyingine, japokuwa yeye si Muislamu. Kuna tokeo la kutisha katika miji ya Waislamu kama Imarati, Dubai, ni pahala ambapo kwa biashara sana tu. Kama ukitembelea kwenye misikiti ya Dubai, ukifika pale huwakuti wale hasa wazalia wa pale Dubai kuwemo misikitini sala jamaa, labda mmoja wawili, lakini wanaosali pale ni wageni waliokuja pale kibiashara, ndio wengi utawakuta wamejaa misikitini, Wahindi, wa Kipakistani na hivi na hivi. Matokeo yake wanaagizia mashehe kutoka Misri sana. Kila mwezi wa Ramadhani huchukuliwa mtu pale akaajiriwa, akasoma Qur'ani, akatoa mawaidha angalau mwezi wa Ramadhani. Sasa umepatikana wakati mmoja kaja mtu pale si Muislamu, kwa kuwa anatoka Misri, wamemchukua Al-Azhari, akaja pale, Uislamu anaujua, anasomesha falsafa za Qur'ani, anataja hadithi za Mtume, anazungumza sira za masahaba. Vijana waliokuweko pale wamemhifadhi yule alivyo, sura yake, kusema kwake, mwendo wake. Alipopata bahati ya kwenda Masri, akamkuta na msalaba, anaingia kanisani, akamwambia wewe si fulani, wewe ndiye. Kwa nini? Wewe si ulikuwa Dubai mwezi Ramadhani, wewe msikitini ukituwaidhi sisi, ndiye mie nikikuwaidhini, kumbe si Muislamu. Ala, pale senti nyingi ndaziacha mie. Mimi nimekuja kutafuta riziki yangu, mimi si Muislamu bwana, lakini Uislamu kwangu mie Misri ni maumbile, falsafa ya Qur'ani kwangu maumbile. Sisi kwetu Qur'ani tunajua juu chini, chini juu, nje ndani, ndani nje. Ana msalaba. Kwa hivyo wakati Waislamu wamefanya identity ya Muislamu ni kule kuvaa Kiislamu. Ameshavaa juba na kilemba na kashta katupa begani, anayo tasbihi mbele, anafanya fanya kuhesabu hesabu. Washamuona kuwa ni shekhe, ni mwanachuoni. Kwa hivyo pale akiingia mtu kama yule, hata yupo imamu ratibu msikitini, atatetemeka, amwambie tafadhal shekh, tafadhal shekh, takadam. Na pengine yeye hana lolote alilojualo au si Muislamu.
Sasa hii tabia ya kufuata fuata watu bila ya kuona hakika yule mfuatwaji anatenda kwa namna gani ni hatari kubwa sana hiyo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara juzuu ya Sayaqulu, idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan lanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wama hum bikharijina minan nar. Idh tabarra'a alladhina tubi'u, kumbuka watakapojitenga waliofuatwa. Ikiwa mtu hasomi ana tabia ya kuwafuata watu, hao unawafuata hao, iko siku watakaa upande wakuachie mpira peke yako. Maana utapoulizwa utasema mimi nimemfuata shekh fulani. Si kama utasema kwamba nimefuata aya kadhaa au hadithi kadhaa, mimi nimefuata watu wao ndio waliotuambia maulidi mfungo sita na wakituchangisha michango kila mwaka, makulima yetu yote sisi wakichukua wao, kile tukipatacho wakichukua wao, wakitukamua. Kwa hivyo wao ndio wenye makosa. Sasa wataposemeshwa, je, mnasemaje nyie mliofuatwa? Hawa wanasema wamekufuateni nyinyi hawa. Basi Mwenyezi Mungu anasema kabisa, idh tabarra alladhina tubi'u, kumbuka watapojitenga mbali wale waliofuatwa, min alladhina.